Sa mnachokitaka nini? Hali yangu majinuni tu.
Yaani ukiwa kamanda ni kama mbwa tu. I say, niliimisi sana hiyo ofisi. Unajua maisha ya kukaa polini yanachosha sana. Hebu vuta picha, mtu anakuambia kwamba kuanzia leo utakaa polini kulinda watu wasiingie kwenye miradi ya watu. Na hapo haujui ni muda gani itatumia. Inabidi tu utimize wajibu kusema ndio mkuu, ile inaumiza sana.
Kweli sio mchezo. Lakini vipi ujenzi wa viwanda unaendelea?
Ujenzi unaendelea vizuri, yani mafundi halali usiku na mchana wakifanya kazi. Na mpaka sasa ukishafika pale tayari kuna kuta zimeshanyanyuka.
Safi sana. Unajua ujenzi wa viwanda ni maendeleo makubwa sana katika kijiji chetu, na watu wengi watapata ajira, na ajira itawasaidia kupata pesa ya kubadilisha maisha yao.
Ni kweli kabisa, na fursa hii kwa watu wa serikalini kama sisi ndio muda wa kuwaweka ndugu zetu. Yaani mimi nasubiria ujenzi ukamilike, afu niombe nafasi za kuweka ndugu zangu 10.
Una mawazo ya mbali sana kamanda. Ehe. Vipi kuhusu ile agizo la mwenyekiti? Tunafanya lini?
Tunalifanya lini? Bwana Mbuzi, mwenyekiti ameshasema kesho asubuhi anatakiwa kuripoti kituo cha polisi. Yaani hapo kinachotakiwa huyo Nyawawa akamatwe leo leo usiku, atandikwe na aseme kwa nini alienda kumshtaki mwenyekiti, na lazima aifute hii kesi.
Sasa huyu Nyawawa kubishana kweli na mwenyekiti au anataka kupasuka msamba?
Ndio hizo lawama sasa, na sisi hatuogopi lawama, leo lazima life jitu.
Basi sawa. Mimi ngoja nifunge ofisi maana muda umeshaisha.
Sawa, lakini vipi kuhusiana na yule mwanamke tuliyemwongelea? Ulifanikiwa kuongea naye?
Nimeenda kuongea naye, lakini mwisho wa siku nimeambulia vibao tu.
Muda mwingine ndo mapenzi yapo hivyo, ila huyo mwanamke mpaka anakupiga kibao inaonekana anajiamini sana na hakuogopi. Lakini mimi kwenye mawazo yangu nawaza huyo mwanamke ni nani?
Ipo siku nitakwambia na utapata mshangao sana.
Mimi naamini huyo mwanamke anakufaa sana kiongozi Mbuzi, kwa sababu anajiamini sana, na kwa nyadhifa uliyokuwa nayo kiongozi Mbuzi, hakuna mwanamke yoyote ambaye yupo hapa kijijini ana uwezo wa kunyanyua mkono wake na kukupiga wewe kibao. Mshikilie sana.
Ima, kama umeamua kunisamehe, wewe nisamehe tu. Hakuna mahusiano yote kati yangu na kiongozi Mbuzi.
Unajua Dishani, mimi nina hasira sana. Kwa hiyo vitu vingine ukiwa unafanya, jitahidi uwe makini.
Sawa, nimekuelewa na nimejua kama una wivu sana. Sitakuja kuwa karibu na wale watu, na pia namba zao nishafuta.
Sawa, hilo ni wewe tu.
Nikuombe kitu mpenzi wangu.
Sawa mama, hakuna shida.
Nimesikia mna kesi na kina Baruti. Yaani nilichokuwa na kuomba usiende kuleta fujo, kwa sababu ukileta fujo utarudi pale ofisini. Natambua pale ofisini tumeshawauzi. Hivyo kitakachotokea utakuja kuwekewa ugumu usiokuwa na sababu, na mwisho wa siku tutakomeshana. Please, fanya mambo kwa amani, utanifanya nikose usingizi mwenzio. Basi sawa, mimi naenda.
Okay, sawa. Tutaonana kesho.
Ndo hata kunikumbatia jamani.
Dishani bwana, acha basi.
Toka nje.
Vipi jamani? Kiongozi,
Kuna nini kwani? Mbona mnamulika mulika matochi aliyakuwa mnajua hapa mpo kwenye mji wa mtu? Kwani hichi ni kichaka jamani?
Jolamu, ndo huyu ama sio huyu?
Ndo huyu huyu kiongozi, anaitwa Nyawawa Kebi Chonazi.
Ndo huyu huyu, ndo huyu huyu nani? Huyu is huyu huyu. Na kama huyu huyu ndo mimi nimefanya nini?
Kamanda, pita ndani nenda kasachi.
Sawa kiongozi.
Leo utasema leo. Sogea hapo, sogea. Leo utasema leo. Leo utasema.
Kiongozi, mbona sielewi lakini umemtuma wewe ende akasachi, anaenda kusachi nini ndani kwangu?
Wewe, mbona utasema tu leo? Wewe unajifanya una uwezo wa kupenya kwenye nondo za dirisha na kuingia ofisini kisha unachukua mafaili na mikataba ya watu. Sasa utatuambia hayo mafaili una kazi nayo gani?
Jamani, mimi nimeiba mafaili ya kazi gani? Eh? Na mbona mimi nimefika hapa jioni toka saa 12 niko hapa. Sijatoka kwenda mahali popote. Haya, huo wizi mimi nimefanya muda gani? Au saa ngapi?
Usiku wa leo. Ila taratibu tutaelewana tu.
Kiongozi, nimemkuta tu mwanamke kalala naye.
Usifei huyu. Kitoto kimalaya kweli hiki. Wewe si mke wa mtu wewe?
Hapana, tuliachana.
Hey, yaani wewe kuacha juzi tu leo na mwingine?
Haya, ondoka. Potea. Sasa tuambie Nyawawa, kwa nini umeingia ofisini na kuiba mafaili yetu?
Jamani, mimi nawezaje kuingia ofisini tena kwa kupitia dirishani? Eh? Mwili wangu wenyewe kama mnavyoona, huu sio wa kusinyaa na kujaa.
Kwa unajifanya wewe nini tunaongelea?
Sio kama najifanya.
Unajifanya wewe?
Hapana, mimi naongea ukweli. Mimi naongea ukweli kiongozi, mimi sijafanya hivyo mama, mnifikiria hivyo. Mtaniua sasa. Mtaniua. Mtaniua, mimi sijafanya hivyo.
Kwa hiyo wewe umeamua kumshtaki mwenyekiti kituo cha polisi, si ndio? Kisha umeingia ofisini na kuiba mafaili ili umfunge. Sasa nakwambiaje, tunataka mafaili yetu.
Hapana. Jamani, mtaniua bure. Mimi sijaiba mafaili yoyote yale. Eh? Huu ni mdomo tu, hata kusoma mimi sijui. Hayo mafaili mimi nimeiba ya kazi gani?
Hujui kusoma. Kwa nini umemshtaki mwenyekiti?
Jamani, mbona mnanitafutia sababu ya kuniua? Mimi sijamshtaki mwenyekiti. Mimi nimshtaki mwenyekiti kweli? Mimi naanzia wapi? Na mnajua kabisa mwenyekiti ni lijitu likubwa, lidude likubwa. Mimi ni sisimizi tu. Nawezea wapi? Jamani, msiniue.
Sasa nakwambiaje, kesho mapema nenda kaifute kesi ya mwenyekiti, au la sivyo tunakupeleka ofisini kukufunga kwa muda usiojulikana kwa kesi ya kuiba mafaili ofisini mpaka hiyo kesi iliyofungua ipite.
Lakini kiongozi, mbona mimi sijafungua kesi yoyote? Hii ni kesi gani? Mbona sijui? Sijui.
Utafuta kesi ufute. Kesi utafuta ufuti. Tunakuuliza kesi utafuta ufuti. Kesi utafuta ufuti. Tunakuuliza kesi utafuta ufuti. Kesi utafuta ufuti. Tunakuuliza utafuta kesi ufuti. Utafuta kesi. Unasema?
Tafuta kesi.
Utafuta kesi.
Tafuta kesi.
Sasa nisikilize kwa makini. Kesho asubuhi na mapema uende kituoni ukafute hiyo kesi. Tunaelewana? Tunaelewana?
Ndio.
Tena nisikilize kwa makini. Hiyo mwanzo na mwisho. Kaa mbali na mwenyekiti. Yaani iwe moto na makuti kuanzia leo.
Na nisikuone kule mashambani. Nikikuona tena kwa mara nyingine nitakuua.
Mama, una hakika mwenyekiti atakuja mahakamani?
Sidhani, ila ngoja tufike kwanza. Nikishafika tutajua huko huko. Ila wewe unatakiwa utusubiri hapa. Sisi tutaondoka wawili tu.
Sawa mama, ila kama ukiona uko mahakamani hakutendei haki, Waachie tu, usiwalazimishe.
Tatizo lako mke wangu, anajifanya mtu wa huruma sana. Lakini kama ukijua kwamba hao watu unaowaoneonea huruma, ukiingia kwenye 18 zao hawana huruma hata kidogo. Na nikwambie tu, kama tungekuwa tunawaogopa, basi hata hii kesi ambayo tumeifungua tusingeifungua na haki yetu ingepotea.
Adija mwanangu, muda mwingine huruma hazisaidii kitu. Zinaponza tu. Chaupele mwanangu, umeshaita bodaboda tuondoke?
Nilifanikiwa kumpigia simu na ameniambia anakuja, yuko njiani.
Tunatakiwa tuwahi. Si unajua mahakamani mbali mwanangu.
Na hiyo inakuja.
Baki salama. Alishikia. Sogea mbele bwana. Nafasi yenyewe unaiona ndogo, hebu sogea huko. Boda. Shikilia kwa mimi napanda. Hapa sawa.
Odi. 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 Ni kwa nini umeondoka bila kunitaarifu?
Nimeamua. Wewe nani kakwambia uje hapa?
Nini? Hivi unakisikia kweli unachokiongea? Na unajua ni nani unazungumza naye hapa?
Kipindi hiko wewe mwenyewe nani? Mpaka umuulize wewe anajua anaongea na nani? Wewe nani humu ndani?
Baruti wewe nenda, si tunakuja.
Aende wapi? Tulia, wewe umeyatafuta? Acha nikupe. Unamuuliza anaongea na nani kama nani wewe? Wewe umewahi kuleta barua ya uchumba hapa? Hiyo mia yako tu ya kushika uchumba tumewahi kula humu? Au lini ulikuja kupunguza tu ukasema jamani natoa mahali, nataka kumuoa mkeo huyu wewe? Eh? Au unahisi nilivyombeba na vilago nikamleta pale getini unahisi kama nimekupa wote wote huyo? Ndio unajiona kama umeoa mwenyewe. Nakuuliza wewe.
Labda tujielewana tu. Mimi mwenyewe nimeleta kesi vile vile. Huyu unavyomuona huyu huko nyumbani katoka kusababisha matatizo vile vile. Na ndio maana nimekuja hivi hapa.
Kafanyaje?
Sawa. Cha kwanza mnachotakiwa kujiuliza ni kwa nini huyu yuko hapa. Huyu huko nyumbani alipotoka amesababisha matatizo makubwa na ndio maana akakimbilia hapa.
Kafanyaje?
Kilichotokea ni mjomba alikuwa na njaa. Akamwambia huyu ampe chakula. Alichokifanya huyu ni kumpiga mjomba badala ya kumpa chakula. Amempiga mjomba nusu kuzimia. Nahisi kama nisingetokea pengine angetokea mambo makubwa zaidi ya haya. Alafu na nyie mnampokea tu bila kunipigia simu.
Wewe una akili timamu kweli wewe? Hivi wewe Baruti zinaingia kweli kichwani? Au ndo zikiingia zikitoka zimetoka mazima? Kwa hiyo unachomaanisha kwamba mjomba wako alikuja kwa Salma akamwambia nataka chakula mbao mteke, si ndivyo? Akakisomba kile chakula kimbilia nacho huku. Kwamba wewe unakuja kututukana sisi kwamba tuna ziki ya chakula. Wewe una akili timamu wewe? Wewe mbona kama akili zimekutoka wewe? Mbona akili zako kama za watoto wa mtaani?
Huku tunapoelekea tunaenda kuvunjiana heshima. Kwa sababu kama ningekuwa sina akili timamu, ningekuja hapa nikaanzisha fujo. Lakini nimekuja hapa vizuri tu na lengo letu ni kusawazisha, sio kugombana.
Una akili timamu kweli? Hapo kidogo nimezirudisha, sawa? Unajisikiaje sasa? Nilizitoa nimezirudisha, si ndivyo? Pumbavu nini wewe? Eh? Sasa kama ulikuwa ulijui, tanua masikio yako hiyo ili upate kunisikiliza. Huyo mjomba wako sababu ya kupigwa alitoka kwa alikotoka na miamko yake kufika kwenu moja kwa moja anataka kumbaka Salma. Unajua? Eh? Huyo mjomba wako ndo atakujifanya yeye anauka jogoo, kila anataka kumuona akisisimka tu anataka kumpanda, si ndo maana yako? Wewe Baruti, labda nikuulize swali. Siku nilokuletea huyu pale getini nikwambia kwamba hii nyama ya hamu, kwamba kila mwanaukoo anayemtaka basi ammalizie hamu zake. Kwamba mkitoka huko na haja zenu basi wote mmalizie Salma. Unakumbuka nilichoongea na wewe mara ya mwisho? Nilikwambia usalama wa mdogo wangu na ukabidhi mikononi mwako. Balaa lolote likienda kumkuta, liwe limemsogelea au linamnyemelea, nitadili na wewe. Katika kutekenya tekenya mjomba wako kanishika pabaya na kicheko kimenishika nashindwa kuvumilia. Hapa naenda kucheka na yeye. Umenielewa? Yaani alaala bandama zangu nitacheka naye katika hili.
Serikali ina mkono mrefu sana, na hata useme ujifiche vipi, lazima mkono wake utakupata tu. Na labda tu nikwambie bwana mkubwa, maana halisi ya serikali ni siri kali. Yaani leo nacheza draft makusudi, yaani makusudi kabisa, Najua kuna watu leo hawawezi kukanyaga kwenye hili draft.
Ni akina nani hao ambao hawawezi kuja?
Wanajijua wenyewe. Yaani ili aweze kuja hapa, basi lazima awe amebebwa au anajikongoja na mkongojo.
Sasa mzee, mbona unaongea kwa mafumbo hivyo? Si umtaje tu. Ama umeanza kuongea peke yako siku hizi?
Siwezi kusema ni nani. Ila wewe chunguza vizuri tu. Ni nani huwa na mdomo mdomo hapo kwenye draft? Na usipomuona basi jua ni huyo huyo. Anasubutu kuniita mimi ni mke wa mwenyekiti. Yaani cha moto amekiona usiku wa jana.
Ninachokumbuka mimi, aliyokuita wewe mke wa mwenyekiti ni Nyawawa. Sasa niambie, mumemfanya nini?
Nimemuonyesha kama mimi ni mke wa mwenyekiti au yeye ndo mke wa mwenyekiti. Yaani kama atatokea kwenye draft hapa, basi jua miujiza ya Mungu ipo juu yake. Na hili ni somo kwa wenye midomo wote kwamba mdomo ulimponza kichwa.
Sawa. Wacha mvua iendelee kunyesha. Tutayaona matobo tu.
Sasa Baruti, kwa kuwa mjomba wako miemko yake alishindwa kuizuia, akataka kumbaka mdogo wangu. Sasa nasema hivi, naenda kumfunga. Tena namfunga mimi mwenyewe kwa mikono yangu. Lakini kabla sijamfunga mjomba wako, nitahakikisha kiungo kimoja nimekitengua. Yaani iwe shingo au mkono, kimoja lazima kitiwe pio pio ndio mengine yaendelee. Sijui unanielewa vizuri?
Jamani, mimi nilikuwa naomba kwanza tusikilizane. Mimi sikuwajua haya yote. Kwa sababu huku naambiwa kitu chengine na huku nimeakuta mengine. Yanaongeleka jamani, tunaweza tukaongea tafadhali. Msitumie hasira kwanza kuliko chochote. Nikibaini kwamba hicho mnachozungumza ni ukweli, mimi nitawaachia mtu wenu mfanye mnachokifanya.
Nisikilize Baruti. Yaani wewe salama yako umekuwa wa kwanza tu kuingia humu ndani. Lakini mguu unaoona hapa ulikuwa unakuja kwenu. Na nilitakiwa niingie katika ardhi yenu toka jana. Yaani wao shukuru Mungu, huyu mwenye moyo wake mdogo alikufa kabla mimi sijatoka. Na ndio maana nikaganda hapa. Lakini nakwambia twende. Twende tu. Sasa omba Mungu aliingilie kati hili swala. Lakini shetani akishajua tunapoenda, nina uhakika kwa tunakoenda usalama utakuwa mdogo. Na mimi naomba shetani aendelee kutawala hivyo hivyo. Maana haya mlioanzisha haya yanampendeza shetani, Mungu hana nayo. Twende.
Ninajua maisha ni magumu, kama haujafa una matumaini. Pole pole, usikimbie, usitumie maumivu kama njia ya kuponya moyo wako.
Karibuni jamani. Kila kitu kitakuwa sawa na imani tutazungumza, kila kitu kitakuwa poa. Mjomba. Mjomba. Mjomba.
Hey.
Njoo mara moja.
Kuna nini tena jamani?
Pole pole,
Kuna nini tena?
pole pole, kwa sababu kuna
Mbona ukoo mzima umehamia hapa kwetu tena, kuna nini?
amani,
Mjomba, mimi nakwambia ukweli kabisa. Haya mambo nilijua kabisa ikifika kuwa mke na mume, yaani swala la kukutana familia ya kikeni na kiumeni kawaida mjomba. Sasa mimi maswala vikao vikao vyenu hivi mjomba, haya siyawezi. Nakwambia kabisa kama mna kikao mimi msinishirikishe kabisa. Naomba niache mimi nikaendelea na shughuli zangu zingine.
We koma! Tena shika adabu yako wewe, vikao utaviweza. Subutu yako wewe mzee unazeekea kwa kulelewa, vuka kizingiti kutoka. Sisi wapumbavu kukufuata hapa nyumbani. Na mpaka unataka kutoka hapo kuingia ndani kwamba unajua ulichokifanya. Sasa kikao wewe utakiweza. Kwa gharama yoyote, utakiweza sasa hivi na utakiweza baadaye pia. Ole wako. Yaani ole wako hapo piga hatua.
Mimi labda niwaambie tu ukweli. Sio kwamba sitaki kukaa kwenye kikao, ila najua kabisa hiki kikao kitanipotezea muda. Na mimi na shughuli zangu zingine za maana huko ndani, nilikuwa nanyosha makoti yangu na leo na kikao cha kiserikali. Kwa hiyo niacheni nikaendelee kunyosha makoti yangu pale.
Ah, jamani, sokoni mbona hivi?
Emka.
kwa sababu kuna vita hatuwezi kuwa nao.